Kwa baraka chungu nzima kabla siku yako inavyoanza na inavyozidi kuendelea. Channel ni moja tu, Jamii Good News ikishirikiana na Christ International TV inakuletea mahubiri ambayo yatakayokujenga zaidi. Endelea kuwa nasi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Thank you, Jesus.
Haya, makofi mazuri tena. Nawaambie, nawaambie. Akisema uende hapo. Akisema uelekee
Baba, Baba, Baba ni wewe. Baba, Baba, niamkapo Baba ni wewe, niombapo Baba ni wewe, nitembeapo.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nawakaribisha kwa jina la Yesu. Nawakaribisha kwa jina la Yesu. Tumengoja mkutano huu kwa muda mrefu, lakini siku hii ndio ile Bwana ameifanya. Praise God. Tumeingoja na imefika. Tupige makofi tukaribishe wageni wetu. Kuna watumishi wa Mungu kutoka Samburu. Piga makofi kwa ajili ya Samburu. Tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Kiambu County. Tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Kericho County. Na tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Trans Nzoia pamoja na Nairobi.
Umebarikiwa wewe ambaye umekuja. Usiambiwe bali uone kwa macho yale Mungu atatenda siku hizi tatu. Itakuwa ni vibaya nisipotambua mapasta watumishi wa Mungu walioko mahali hapa. Simame tu uwepo kwa kanisa, tunawaheshimu na tunawashara bazakata rabasha ozeta ya bashara mazekete reboshara bazakata rababa. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sada bazeke. Nawakaribisha kwa jina la Yesu. Nawakaribisha kwa jina la Yesu. Tumengoja mkutano huu kwa muda mrefu, lakini siku hii ndio ile Bwana ameifanya. Praise God. Tumeingoja na imefika. Tupige makofi tukaribishe wageni wetu. Tuko na watumishi wa Mungu kutoka Samburu. Piga makofi kwa ajili ya Samburu. Tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Kiambu County. Tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Kericho County. Na tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Trans Nzoia pamoja na Nairobi. Na tuko na watumishi wa Mungu kutoka Turkana County. Pigia Yesu makofi. Piga makofi, makofi. Nawakaribisha wote kwa jina la Yesu. Huu ni mkutano wa uombezi. Na dini yetu iko katika Zaburi 65:2 kwamba kwako Mungu usikiaye maombi wanadamu wote watakuja. Kwake Mungu tumekimbilia. Kwake Mungu tumekuja ili Turkana ikabadilishwe, ili Turkana isikuwe sawa tena. Nani anaamini? Nani anaamini? Kuna Mungu mbinguni anayejibu maombi, anayefanya makubwa. Tutamaliza vizuri. Umebarikiwa wewe ambaye umekuja. Usiambiwe bali uone kwa macho yale Mungu atatenda siku hizi tatu. Itakuwa ni vibaya nisipotambua mapasta watumishi wa Mungu walioko mahali hapa. Simame tu uwepo kwa kanisa, tunawaheshimu na tunawa Truth Full Gospel Cornerstone FGCK. Inua mkono. Kanamkemee. Amen. Kijiji changu Kanamkemee. Napetet. Simwapigie makofi. Town. Wanaoishi town. California Soweto. California Soweto. Mungu wa uzima kwa kuja. Nataka kuheshimu Mheshimiwa Rebecca, fanya hivi. Salimia watu, tuko na Mheshimiwa Rebecca kutoka Lokichoggio. MCA yangu ameenda. MCA Taushi ametoka. Haya, wacha nisiseme mambo mengi, tutasema mengi. Tuko na mtumishi wa Mungu. Ningependa wapendwa hawa si wafike tu mbele hapa, kisha tutampokea mnenaji. My colleagues, sitoi introduction sasa hivi. Wafike hapa kisha tutasikia neno la Mungu. Ni vizuri wakisema majina kisha wakiketi chini, unajua anaitwa nani.
Mnasemaje? Bwana asifiwe.
Kipro Yesu.
Kipro Yesu.
Kipro Yesu.
Ejok. Aha. Mimi naitwa Josephat Wangila Wanyonyi Kundu Waiti Wakona Walera. Nimeshika yote.
Joseph Wangila
Kalo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Reverend Patalong, natoka Kericho County. Nimebarikiwa sana tuungane.
Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Triza Wanjiru from Kiambu County. I'm happy to be here.
Teresa Wanjiru epunjika malo Kiambu lalakara munereleke.
Simpigie wageni makofi. Hawana maneno mengi kwa sababu watanena na sisi baadaye. Tutawatambulisha polepole. Na hapa tuko na mrembo wa Yesu,
Kiyakar
Reverend Evelyn kutoka Samburu. Hebu tusimame kidogo tunapopokea neno la Mungu. Sema neno moja kwa Yesu. Sema, Bwana, nataka kusikia sauti yako. In the mighty name of Jesus.
Kuna wakati unaweza kuwa mwombezi. Kuna wakati unaweza kuwa unaomba na hujaokoka. Kuna wakati unajuana na Mungu sana na hujaokoka. Bwana leo anasema, wakati Kornelio alipokuwa akitoa sadaka na kuomba Mungu, maono ya Kornelio ilionekana katika vibao, ilionekana katika vibao, na ilipoonekana katika vibao, Bwana alionyesha wasiwasi, akatumana kwa Petero, akasema nenda ukamwambie Petero. Akaenda kwa nyumba ya Kornelio, akamwombea Kornelio, maana wokovu leo inafika katika nyumba ya Kornelio. Maombi, nguvu za maombi, neema ya maombi. Utakapoomba Mungu, Mungu kuna wakati ataguswa na hiyo maombi, atatumana kwako. Kuna mtu leo Bwana anaenda kutumana kwake. Kuna mtu leo anatumaniwa. Kuna mtu leo wokovu inaanza kwako. Kuna mtu leo new chapter inaanza kwako. Wokovu mpya inakuja kwako kwa sababu umemkubali Bwana, kwa sababu unaomba Mungu. Bwana akamwambia Simeoni, Simeoni Petro, enda kwa Kornelio ukamwambia Kornelio, maombi yako, dua yako imesikika kutoka mbinguni, imekubalika leo. Na Bwana leo anashuka. Leo Mungu anatafuta mtu atakayetendea mema, atakaye kukuinua, atakaye kukuposition. Mungu anaposition leo mtu. Kwa hiyo mkutano unaenda kwa position. Yeah! Maombi yako, dua na sala zako zimekubalika. How do you feel? To be set free, to be born again, to be a heaven member. How good it is to know your way. Hallelujah. Cornelius akajua njia za Bwana kwa sababu ya maombi na kutoa sadaka. Sadaka inasimamia manukato mbele za Bwana. Ombi na dua na Akaambiwa, dua zako watumishi wa Bwana, sala zenu siku ya leo imekubalika, imekubalika. Imeandikwa, alikuwa amepanga mwezi wa 9 tukuje huko. Maana namba 9 inasimamia mwezi wa kujifungua. Leo tunawaletea nguvu za kiroho ya kusukuma kila maono. Kuna mtu amebeba maono miaka 4, umebeba maono. Leo tunakupatia nguvu za kiroho ukapata kusukuma.
Kwa baraka chungu nzima kabla siku yako inavyoanza na inavyozidi kuendelea. Channel ni moja tu, Jamii Good News ikishirikiana na Christ International TV inakuletea mahubiri ambayo yatakayokujenga zaidi. Endelea kuwa nasi.
Pigia Bwana Yesu makofi. Thank you, Jesus.
Haya, makofi mazuri tena. Kawaambie, kawaambie. Akisema uende hapo. Akisema uelekea final. Baba, Baba, Baba ni wewe. Baba, Baba ni wewe. Niamkapo Baba ni wewe. Niombapo Baba ni wewe. Nitembeapo.
Hallelujah. Praise the Lord.
Brethren.